Na maafisa wa polisi aliyenaswa kwa kamera akifyatulia waandamanaji na waandishi wa habari vitoa machozi na kupiga risasi kiholela amefichuliwa. Afisa huyu wa kituo cha polisi cha Kamukunji amekemewa na Wakenya, watetezi wa haki za kibinadamu na makundi mengine kwa desturi yake ya kutumia nguvu kupita kiasi. Ben Kirui ana mengi zaidi.
Hii ndiyo sura ya afisa wa polisi katili ambaye amezua ghadhabu miongoni mwa Wakenya kwa jukumu lake la kulenga vitoa machozi kwa njia ya ukatili na kimaksudi. Sio tu waandamanaji walioshiriki maandamano ya amani, bali pia kwa waandishi wa habari waliokuwa wakitekeleza majukumu yao. Baadhi ya video zilimnasa kwa uwazi. Moja ya video hizo ni hii wakati wa siku ya kwanza ya maandamano dhidi ya mswada wa fedha wiki iliyopita Jumanne, ambayo ilinaswa na mwandishi wa habari wa Citizen TV. Kwenye video hiyo, polisi huyo katili baada ya kukamatwa kwa waandamanaji alionekana akilenga wanahabari kabla ya kuingia ndani ya gari la polisi. Mwanahabari mmoja alijeruhiwa katika tukio hilo.
Nigonga nikagonga huyu manze.
Tena Alhamisi wiki hii wakati wa maandamano, afisa huyo huyo akiwa amevalia kofia nyeusi, shati la samawati na suruali ya kijivu alinaswa akiwalenga raia na wanahabari kwa karibu kabla ya kuingia kwenye gari la polisi kwa kile kinachoonekana kuwa mtindo wake kukabiliana na maandamano. Sio afisa huyu pekee, polisi waliovalia mavazi ya raia walinaswa wakipiga doria wakiwalenga watu fulani walioonekana wakiwa mstari wa mbele wakati wa maandamano. Tabia hii ya polisi imelaaniwa vikali, huku Wakenya wakipeleka jumbe kwenye kurasa za mitandao ya kijamii kueleza hasira zao. Chama cha wanasheria nchini Kenya kupitia kwa rais wa LSK Faith Odhiambo kilitaja tabia hiyo kama isiyokubalika, na inspekta mkuu wa polisi pamoja na waziri wa usalama wa ndani wanapaswa kuwajibika.
Video with the red pickup, I remember even seeing it at the Supreme Court, and the plates were turned up, so you cannot see them. And my question to the Inspector General of the National Police Service, this is a kind of service that is giving to Kenyans, that so that we cannot be able to identify.
Kadhalika kuamuru kukomeshwa kwa mauaji ya kiholela, utekaji nyara, kuwekwa kizuizini na unyanyasaji wa binadamu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.